Moja kati ya madarasa ambayo yanaendesha zoezi zima la utoaji wa mafunzo ya uelimishaji rika kwa vijana, na nitaenda kuzungumza na moja kati ya wakufunzi, sio tu mkufunzi lakini pia ni mratibu wa masuala ya kijinsia hapa chuoni. Nitaenda kuzungumza naye baadhi ya vitu ambavyo wewe huvifahamu. Kwanza kabisa napenda kukupongeza kwa sababu zoezi tangu linaanza mpaka pale linafikia ni jitihada kubwa ambazo mmezifanya ninyi wakufunzi, ninyi waratibu kuhakikisha kwamba mnapata vijana ambao wanaenda kushiriki kwenye zoezi zima hili la mafunzo ya uelimishaji rika. Hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Tunatambua kwamba mwanafunzi akipatwa na changamoto, akipitia changamoto, mtu wa kwanza kumfesi huwa ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi, kiongozi wa darasa, viongozi wa dini au wale viongozi wa association tofauti tofauti zinazopatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Sasa tunaenda kuwatofautishaje hawa peer educators na viongozi hawa?
Nashukuru. Kwanza katika kundi hili la Peer Educators kuna viongozi pia ambao wanatoka katika serikali ya wanafunzi. Kwa hiyo ni kundi ambalo linajumuisha matabaka mbalimbali ya wanafunzi, viongozi wa wanafunzi na wale ambao sio viongozi. Kwa hiyo hawa sio kwamba tunaenda kuwatofautisha, ila watashirikiana ambao wamepata elimu. Viongozi ambao wako humu ambao ni serikali ya wanafunzi wataenda kushirikiana kutoa elimu kwa pamoja. Na mara nyingi kama ulivyosema, wanafunzi wetu wanawaamini zaidi viongozi wao ambao wako karibu nao, lakini pia viongozi hawa ambao wanaenda kumaliza mafunzo haya hapo kesho watakwenda pia kufanyiwa orientation. Wanafunzi watawatambua ili waweze kuwapa ushirikiano, ili wawatambue kwamba wana jukumu gani la kuwasaidia juu yao katika maisha yao hapa chuoni. Kwa hiyo wakishajua kwamba hawa nao ni watu ambao wako karibu nao, kwa sababu wako wanasoma nao, wako nao mabwenini, wanaishi nao kila siku. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaongeza wigo wa watu ambao watatoa msaada katika changamoto mbalimbali ambazo wanapitia hapa chuoni.
Wewe kama mratibu wa masuala ya kijinsia hapa chuoni, tangu dawati la kijinsia kuzinduliwa mpaka sasa hivi, ni utofauti gani ambao unauona mwanzo wakati dawati la kijinsia kutokuwepo na sasa hivi kuwepo?
Utofauti ni katika taarifa ambazo zinatolewa, kwa sababu kabla ya dawati masuala haya, malalamiko na matukio mbalimbali ya ukatili, matukio ya unyanyasaji wa kijinsia yalikuwa yanaripotiwa sehemu mbalimbali. Mwanafunzi alikuwa anaweza kuripoti hata kwa mkuu wa idara anayosoma, alikuwa anaweza kuripoti kwa kiongozi yeyote ambaye anaona yuko karibu naye, na mara pengine walikuwa wanaenda kuripoti hata kwa viongozi wao, wanafunzi wenzao. Lakini kwa kuwepo na dawati hili sasa, kuna baadhi ya wanafunzi wanatambua kwamba kuna dawati, kwa hiyo wanaleta taarifa zao pale, lakini bado kundi hili ambalo linapata mafunzo leo litakuwa pia ni chachu kubwa kutoa elimu, kuwaelimisha wanafunzi walitambue dawati mahali lilipo, lakini pia waweze kulifikia. Kwa hiyo tunaona tofauti kwamba kuna wanafunzi ambao tayari wamekwisha kulijua na taarifa zinaletwa kwenye dawati.
Ni nini unaenda kuwaambia sasa umma wa Chuo Kikuu cha Dodoma kutokana na mafunzo yanaendelea kufanyika hapa?
Mimi ninachotaka kuwapa rai ni kwamba wanafunzi hawa ni kundi dogo, lakini wale ambao hawajapata mafunzo ni wengi. Kwa hiyo ninaomba wawape ushirikiano wanafunzi hawa, watakwenda watawafikia wanafunzi katika sehemu mbalimbali. Kuna wanafunzi ambao wanaishi nje ya chuo, lakini kuna wanafunzi ambao wanaishi ndani ya chuo. Kwa hiyo ninaomba wapewe ushirikiano mahali ambapo watahitajika ili waweze kupewa elimu, waweze kufika ili waweze kupata elimu na wajue haki zao za msingi, kwa sababu kuna mambo mbalimbali, mambo ya uzazi, afya ya uzazi, mambo ya HIV AIDS, kila mtu anaguswa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wanafunzi wote na wafanyakazi mahala popote ambapo watahitajika kutoa sapoti juu ya hawa waelimishaji rika, wawape sapoti ili chuo chetu kiweze kusonga mbele.
Mtazamaji, sasa umepata ufafanuzi wa yale mambo ambayo ulikuwa huyafahamu. Dr. Lilian Makalanga amezungumzia yale yote ambayo yalikuwa yanatupa utata, lakini tumeshapata ufafanuzi kupitia mradi huu wa O3+ kutoka UNESCO. Mafunzo haya yanaendelea hapa ili kwenda kutamatisha sasa zile siku 6 za mafunzo, na Kitu kikubwa ambacho amekiomba kutoka kwetu ni kutoa ushirikiano kwa peer educators. Tuwape ushirikiano pale panapotokea changamoto, ni vipi wanaenda kuzitatua, tuwape kipaumbele na tuwape nafasi.